Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo, kipindi kinachokupa updates za michezo yote ya ndani na nje ya nchi ya Tanzania, ambapo unanipata mimi kila siku Livingstone Victor nikikuletea mambo haya yote pamoja na mchambuzi wetu wa kila siku Martin Mwakiposa, mtu na viatu vyake. Habari za asubuhi.
Salama za kwako?
Uko poa?
Niko poa.
Purukushani za weekend zilikuwa za moto sana. Tukiachana na mambo ya nyumbani, lakini hata huko Ulaya kwenye michezo ya ligi ya Ulaya, I mean EPL, mambo yalikuwa ni mengi. Tumeona Manchester na Arsenal wakishikana mashati. Mechi ilikuwa ya moto. Na wewe ni mshabiki wa Arsenal. Tutaiangalia mechi ilikuwaje, lakini zaidi ya yote hapa nyumbani kulikuwa na moto pia wa kuotea mbali, mmoja akisema hatafika uwanjani, mwingine akifika, lakini kitu chochote kisiendelee. Yote yote utatuambia na tutaangalia kanuni zinasemaje. Bila kusahau udhamini wa Maskani Safi, sehemu ambayo inatufanya tuonekane kila siku, ambapo unaweza ukaja ukapata vinywaji moto na baridi, lakini ukaangalia michezo yote ya mpira wa miguu. Hapa tunapatikana, wanapatikana Sinza A, karibu na serikali za mtaa. Twende moja kwa moja kwenye dakika 45 za kwanza, ambapo leo tutaenda kuangalia yaliyojiri weekend, ambapo tunaangazia Jumamosi na Jumapili. Lakini cha muhimu zaidi ni Jumamosi ambapo ilitakiwa kuwe na mechi ya Young Africans na Simba Sports Club. Kuna matukio mengi sana yalitokea, lakini kabla ya kuanza kuangalia tukio moja moja, unahisi lawama anatupiwa nani moja kwa moja? Martin Mwakiposa.
Lawama hawezi kukwepa bodi ya ligi sababu yeye ndo msimamizi wa ligi. Kwa hiyo lawama zote zitaenda kwake kwa sababu ameshindwa kutendea haki kile ambacho watu walikuwa wanategemea kutoka Jumamosi. Yeah.
Kwa hiyo unaona bodi ya ligi ndo alikuwa na makosa ya moja kwa moja ya ambayo yamesababisha mechi isichezwe.
Unajua kilichotokea Jumamosi, tuanzie Ijumaa ambapo Simba alienda kufanya mazoezi kwenye uwanja. Hiyo ipo kisheria na kikanuni, kwa maana ya timu ngeni anatakiwa afanye mazoezi siku moja kabla ya mechi, na huwa anafanya mazoezi kulingana na ule muda ambao atakuwa kwenda kucheza mechi, na ndicho alichokifanya Simba. Alikwenda pale saa 1 uwanjani kwa ajili ya kwenda kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi. Stori zimekuwa nyingi kuhusiana na scenario ambayo ilitokea. Wengine walisema Simba alikuja na basi mawili, mwingine alisema Simba sijui amekuja na nini. Lakini tuchukue ripoti ambayo imeweza kutoka kwa maana ya Simba walichokiandika kwenye barua yao. Simba waliandika kwa maana ya kucomplain kwa bodi ya ligi kuzuiliwa kuingia kwenye uwanja, na sosi ya kufanya hivyo au kuwazuia aliko msimamizi wa uwanja ambaye naye alisema alikuwa hana taarifa. Kwa hiyo yeye msimamizi wa uwanja alisema hana taarifa. Wakati huo huo mabaunsa wa Yanga wakionekana kuizuia Simba. Kwa hiyo sosi ilianzia hapo,
Tukianzia hapo, nani alisema kwamba wale ni mabaunsa wa Yanga?
kwa mujibu wa maelezo ya barua ya Simba walioandika.
Aha.
Walisema watu waliowazuia walizungumza msimamizi wa uwanja, lakini wakawa mention na mabaunsa wa Yanga.
Waliwajuaje kama ni mabaunsa wa Yanga?
Mimi hapo sielewi kwa sababu najaribu kukizungumza kile ambacho kiko kilichoandikwa. Yeah, Simba waliandika hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Simba yeye alienda uwanjani kikanuni, lakini walizuiliwa na kamishna wa mechi au nani?
Kikanuni, yeah. Msimamizi wa uwanja ambaye alisema alikuwa hana ripoti, na baada ya hapo ikaonekana mabaunsa wa Yanga kuwazuia Simba.
Msimamizi wa uwanja. Hana ripoti.
Kwa hiyo ni watu wawili tofauti walioweza kufanya lile kosa.
Sawa sawa. Ukisoma taarifa iliyotolewa na bodi ya ligi sasa ya Tanzania, kuna kipengele kinasema Simba walienda uwanjani bila kutoa taarifa yoyote kwa mtu yoyote, na procedures zinasema unatakiwa utoe taarifa kwanza ili timu mwenyeji akuandalie mazingira. Unalionaje?
Of course ndio sheria iko hivyo na kanuni iko hivyo. Yaani sio Simba na Yanga tu, mechi zozote ambazo tunacheza mtu anapokuwa mgeni ni lazima taratibu zifuatwe. Lakini sisi kwa sababu msimamizi wa uwanja na kamishna huwa wanawasiliana, kwa maana ya bwana, kuna timu itakuja muda fulani kwa ajili ya kufanya kitu fulani, lakini kama hana taarifa msimamizi, maana yake hawezi kukuruhusu.
Na ndicho kilichotokea na ndicho ambacho kimeleta hali ya sitofahamu kubwa kuelekea katika huo mchezo.
Kwa nini Simba hakutoa taarifa?
Siwezi kujua kwa nini Simba hakutoa taarifa, kwa sababu hata wenyewe Simba wanachodai taarifa walitoa. Kwa maelezo ya Simba, taarifa tulitoa. Ukisikia upande wa pili, msimamizi wa uwanja anasema taarifa sikupokea. Kwa hiyo mwisho wa siku, baada ya mechi kuahirishwa, nafikiri bodi ya ligi ndio maana ikaamua kuahirisha ule mchezo na kutaka kujua ukweli uko wapi.
Nani tumwamini sasa?
Anastahili kumwamini sasa hapo ni bodi ya ligi ambayo itakuja kutupa majibu. Hatuwezi kumwamini Simba kwa sababu Simba anatuaminisha kwamba yeye alifuata taratibu zote. Wakati huo huo msimamizi wa uwanja naye anasema kwamba Simba hakufuata taratibu zote. Kwa hiyo mwisho wa siku bodi ya ligi baada ya kukaa na kufanya uchunguzi wao, wao ndio watakuja kutupa majibu moja kwa moja ni nani aliyekuwa sahihi.
Sasa kipi cha kujadiliwa wakati au uchunguzi, kipi cha kuchunguzwa wakati tumeambiwa na taarifa ya bodi ya ligi kwamba Simba ndo walikuwa watu wa kwanza kutokutoa taarifa,
Sasa hapo ndo tunasubiria official statement
ambayo tunayo tayari?
Basi kwa namna hiyo, kuna namna ambayo pengine wao wenyewe wanaijua.
Yanga makosa yao yako wapi?
Yanga kwa mujibu wa maelezo kwenye barua ya Simba.
Ziko barua zote tatu. Hebu
Naanza na barua ya Simba.
tufocus na baba wa hizi club zote.
Sasa unajua
kulingana na taarifa iliyotolewa sasa na TFF ambayo yeye ndo alikuwa na haki ya kuzuia mchezo kwa mujibu wao walivyosema, lakini yeye alisikiliza upande wa kwanza na upande wa pili, ndo akaja na conclusion kwamba mechi isichezwe. Tuangalie barua yao. Unahisi kulingana na barua yao makosa ya Young Africans yako wapi?
Nitakujibu kwa sababu ya kuwazuia Simba kwenda uwanjani kutokana na kile Simba ambacho hakiripoti kwenye barua yao.
Lakini barua imesema hakutoa taarifa na utaratibu unatakiwa taarifa itolewe ili timu mwenyeji akuandalie maandalizi. Na unahisi kwa nini Young Africans angewaruhusu au ndo ile busara itakiwa itumike?
Hiki ndo kinachoharibu mpira, swala la busara. Unajua busara ndo umetufikisha kuwa hapa. Nafikiri mwenye haki na apewe haki yake, sio? Kama Simba hawakutoa taarifa, basi ilideserve baada ya Simba kugomea ule mchezo tungesikia bodi ya ligi ikitangaza kwamba Yanga anapewa pointi 3 na magoli 3. Na ikumbuke kabla ya kutoka hii barua, taarifa ilikuwa zinatoka ndani ya bodi ya ligi kusema mchezo upo. Mpaka ule asubuhi watu wanakata tiketi wanaingia uwanjani, taarifa zimekuja kutoka mida ya saa 8 kama sio saa 7 kwamba gemu imeahirishwa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kuna miscommunication ambayo ilikuwa inatokea ndani ya uongozi.
Asubuhi kuna siku ya Jumamosi asubuhi alinukuliwa kiongozi wa bodi ya ligi akisema mechi itakuwepo pale pale.
Mguto nafikiri yule. Yeah.
Lakini baadaye tena akaja akasema mwenyewe tena akaja akasema mechi imehairishwa. Kuna shida gani hapa?
Ndo ninachokwambia miscommunication. Umeelewa eh? Yaani hii ilikuwa miscommunication kwa maana ya kutokuwa na mawasiliano kati ya viongozi na viongozi. Inawezekana yeye alikuja kwa mujibu wa kanuni na taratibu ambazo anazifahamu, ndio maana akaweza kutoa majibu. Lakini baadaye akakaa na kamati nzie, akaona no, kamati kamshauri na kumwambia baba, pengine tunabidi tufuate 1 2 3. At the end of the day ndio jibu likaja hilo.
Sawa. Sasa wakati tunaenda mwishoni mwishoni mwa hili sakata jana sasa usiku wa jana tukaona nao Young Africans wamejibu mapigo kwa kutoa taarifa yao. Ikaelezea wao wanayohisi hayakufanyika kwao kiusahihi, lakini wakagusia taarifa ambayo baba mlezi wa vizazi vyote ambaye ni huyu ndo bodi sasa ya michezo, bodi ya ligi ya ilisema.
Bodi ya ligi,
Na kutokana na yote hayo Young Africans wakasema hawatacheza mechi si leo wala kesho utapopanga. Unahisi usahihi au ukosefu wa taarifa ya Yanga uko wapi?
Kinachotokea ni kwamba Yanga wanaamini kwamba ilibidi mechi ichezwe. Kwa nini? Kwa sababu kikanuni na taratibu mechi ilikuwa tayari iko sawa sawa kwa ajili ya kwenda kuchezwa. Wanaamini fakti walizotoa Simba kusema kwamba walizuiliwa kwenda kufanya mazoezi kwao haikuwa sababu ya msingi.
Kwa sababu
Imeshatokea mara kadhaa pia.
No, ukirudi kwenye kanuni ambazo bodi ya ligi imeziandaa, tumeona hapo kipengele 1745 kama niko sawa sawa, kimesema endapo utamzuia timu mgeni kwenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi, kuna adhabu itatolewa ambayo kisheria ipo. Lakini nataka nijue kanuni gani ambayo inasema mtu asipofanya mazoezi siku moja kabla ya mechi Asicheze mechi.
asicheze mechi.
Nafikiri hapa sasa ndiko ambapo kumesababisha Young African kuweza kusema wao mechi ilikuwa Jumamosi, kwa sababu kila kitu kilikuwa kimeshaandaliwa kwa ajili ya huo mchezo.
Jumamosi,
Kwa sababu hiyo pengine Young African wakaona si jambo jema kuahirisha mechi wakati tayari kila kitu kilishakuwa tayari.
Kwa hiyo haina makosa yoyote taarifa ya Young Africans.
Mimi siwezi kusema haina makosa yoyote kwa sababu bado bodi ya ligi haija confirm. Yaani bodi ya ligi ikisha confirm ndio itatuambia wapi penye mapungufu, wapi penye pasipokuwa na mapungufu. Ndio maana walisema tunaahirisha hii mechi tukijaribu kutizama nini kilichosababisha. Kama watajiridhisha na kuona kwamba Simba walikosea, basi Simba ataadhibiwa kwa mujibu wa kanuni na sheria na taratibu zinajulikana endapo hutapeleka timu uwanjani.
Tuulizane kizushi. Ipi ni kazi kubwa sana ya kamati ya masaa 72?
Mi binafsi nilijiuliza kamati ya masaa 72 kwa nini walikaa kujadili kitu ambacho hakipo? Maanake kamati ya masaa 72 inakaa kujadili kitu ambacho kimeshatokea. Sijui umeelewa? Kamati ya masaa 72 inajadili kitu ambacho kimeshatokea.
Tokea.
Rejea mchezo wa Yanga na Simba, mchezo ulichezwa au kuchezwa, walijadili nini?
Wanaruhusiwa kujadili makosa,
Unajadili kitu ambacho hakijafanyika, yani unajadili hamna. Sijui umeelewa?
lakini ndio walikuja na majibu.
Yaani sasa mimi na wewe tuzime kamera alafu tufanye kipindi. Yaani tuzime kamera alafu tuseme bado tunarekodi. Sasa tutakuwa tunarekodi kweli? Ili tuweze kurekodi lazima kamera ziwashwe. Na ndo hapo mimi najaribu kujiuliza, kamati ya masaa 72 imejadili nini wakati jambo halijafanyika? Na utaratibu na sheria wanajadili jambo ambalo limeshafanyika. Kwa hiyo kuna namna vile ambavyo ukiwa ndani ya bodi ya ligi unapata sana ukakasi kuona kilichoamuliwa na bodi ya ligi. Sijui umeelewa? Lakini sometimes ukikaa upande wa hivi vilabu unaona huyu ana haki yake ambayo yeye ameitoa na huyu ana haki yake kwa kile ambacho anakiamini.
Unahisi kipi ni sahihi kuangalia ukikaa kwenye hivi vilabu au kuwa na haki ambayo inahukumu kila kilabu bila kujali huyu ni nani? Kwa sababu tutauua mpira wetu tukiendelea na kusema ukikaa kwenye hivi vilabu.
Mimi niseme kitu kimoja. Yaani haya ni matokeo ya bodi ya ligi pamoja na TFF kuvilea hivi vilabu. Kwa sababu kuna kanuni, taratibu na sheria. Hivi vyote sio kwamba wanapanga TFF na bodi ya ligi. Hizi timu huwa zinashirikishwa kwamba jamani, tunakaa sasa hizi tunaandaa kanuni ambazo zitakuwa 1 2 3, kwa pamoja wote wanalizia. Lakini hii hali ya kuonekana hawa wawili ni wakubwa kuwazidi wenzao ndicho ambacho kimeweza kutokea, sio? Rejea mchezo wa tarehe 8.
Sasa pamoja na yote, Young Africans taarifa yao mwishoni imesema inatamani baadhi ya viongozi wajiuzuru au wajiondoe kwenye nafasi zao, ambapo imewagusia baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi, ikasema hawana imani nao. Unahisi kwa nini wanafikia hatua ya kusema kwamba hawana imani na viongozi wa bodi?
Ni kwa sababu wanaamini haki yao haikutendeka. Jibu jepesi tu, wanaamini haki yao haikutendeka kwa kile kilichotokea kwenye scenario ya Simba na Yanga. Waliamini kwamba baada ya scenario kutokea pengine wangekuja na majibu kwamba Young African anapewa ushindi wa ushindi wa Mezani.
mezani.
Wakati huo huo maisha mengine yangeendelea, lakini hiyo bodi ilikaa na kuja tofauti na kile ambacho wengi walikitegemea.
Waliamini.
Kwa hiyo hiyo Young African ndiyo sababu kubwa ya kuwafanya wao waone kama kuna ukakasi kwenye maamuzi.
Wewe unaamini nini kama mchambuzi, kama general idea yote ambayo au jambo lote ambalo limetokea tarehe 8, tarehe 7, general unahisi ungekuwa ndo bodi ya ligi, yani Martin Mwakiposa ndio TFF ndio bodi ya ligi, ungeamua nini?
Kwenye engo gani? Tunarudi kwenye msaafu ambao wameuandaa wao wenyewe. Nazungumzia kanuni walizokaa na kuzijadili kwa pamoja. Kanuni zinasemaje? Kwa sababu hivi vyote vinaongozwa na kanuni na sheria. Sijui umeelewa? Kwa hiyo tunarudi kwenye kanuni. Kanuni inasemaje? Tunafungua. Tukishafungua kanuni tutapata majibu. Kinachogharimu hivi kinachotokea, busara. Busara ndo inakolezea, inapelekea mpira wetu kufikia huku.
Kwa hiyo tuna conclude vipi sasa? Na wewe ndo ungekuwa mwamuzi, yani wewe ndo ungekuwa bodi ya ligi.
Mimi ningerudi kwenye kanuni. Ningerudi kwenye kanuni, tunasoma kanuni zinasemaje. Kama inatuongoza kwamba yes, Simba deserve kutokwenda kucheza kwenye mechi, na wakati huo huo kanuni inatuambia Yanga alistahili kupata pointi 3, basi tungekaa na kuangalia kanuni ipi inatuongoza kuamua hili tukio.
Kanuni tunazijua na wewe unazijua.
Ndio.
Amua kama mchambuzi. Nimekupa kofia ya TFF kwa muda.
Mimi ningeamua tu kwamba Yanga apewe pointi zake 3.
Halafu
kwa sababu hakuna kanuni inayosema ukigomea mchezo hairuhusiwi kwenda kucheza mechi. Sijui umeelewa? Mimi narudi kwenye kanuni ya TFF na bodi ya ligi. Hakuna kanuni iliyoeleza pale kwamba ukigomea kufanya mazoezi hutaruhusiwa kwenda kucheza mechi. Nimerudi kwenye kanuni.
Simama kwenye kanuni.
Turudi, mimi nasimamia kwenye kanuni. Yaani hakuna kanuni inayosema specific kwamba Victor, mkigomea leo kufanya mazoezi kesho huruhusiwi kwenda kucheza mechi.
Sawa, kwa hiyo
Kilichotokea hapo ni kutunishiana misuli, kuona kwamba mimi mkubwa na nina uwezo wa kufanya hiki kilichokifanya. Kwa sababu naheshimu maamuzi ya viongozi wa Simba. Lakini tukija kwenye uhalisia, mechi ya mwisho ya Simba na Yanga, Yanga kwenda kufanya mazoezi uwanja wa Taifa kwa mujibu wa kanuni.
Alitaka yeye au alizuiliwa?
Maana yangu ni hii. Ni maana yangu ni hii. Yeye mwenyewe aliamua kutokwenda.
Kwa hiyo haihusiani na scenario ya jana.
Hoja yangu ni hii hapa. Unapokwenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi, maana yake ni kufeel ile pitch. Umeelewa? Ndio maana kuruhusiwa. Sasa sitaki kuamini Simba na Yanga eti ule uwanja mgeni kwao.
Sio mgeni.
Yaani sitaki kuamini. Na mechi ya mwisho Simba alicheza na Azam. Hata mwezi haujaisha, sio? Kwa hiyo kinachoonekana ni kutumia tu ule ukubwa wao. Na hiyo ndio inapelekea soka yetu kufikia huko ambapo tumefikia. Ifike kipindi watu wasimame kwenye kanuni. Kanuni zinataka nini?
Kunusuru mpira wa Tanzania sasa.
Kunusuru Lakini muda mwingine unasema ikitokea kama hivi ndo tunajua pengine nini kinachotokea kufanyika, kwa sababu hata msimu uliopita tuliona issue ya ufungaji bora yakaleta maneno, lakini baada ya pale tukio lililofuata tukasikia sasa ili uwe mfungaji bora tutatoa mipira ya penalty. Umeelewa? Kumbe ilitusaidia baada ya lile kutokea lile tukio, maana yake ilikuja kutusaidia kwamba okay, bodi ya ligi ikakaa ikaongeza kitu kwamba next season mfungaji bora ili apatikane, ikitokea wametai tutatoa penalty walizofunga, alafu baada hapo tutatafuta
aliye na magoli mengi sasa.
Kwa hiyo hata hili inawezekana ikawa ni fundisho au kuongeza kitu kwenye bodi ya ligi kwamba okay, kwa scenario iliyotokea hii inabidi turudi sasa kuongeza vitu, kwa sababu hizi sheria tunazotumia muda mwingine tumekopi kutoka CAF. Umeelewa? Yaani kuna vitu tunakopi kutoka na CAF walieleza wazi kama kuna some scenario ambazo zimetokea ndani ya nchi yenu na hamtoziweza kuzitolea majibu, rudini basi kwenye kanuni za CAF, jaribuni kupita mle, jaribuni kupita. Naamini mnaweza mkapata jambo na mkaweza kuwa sawa.
Sawa, hilo tuliache kwanza na tusubiri Kama ni busara au ni maamuzi ya kikanuni ya bodi za ligi au bodi yetu ya ligi hapa Tanzania itaamua nini baada ya hizi taarifa zote sasa kutoka. Lakini tuje kwenye point tatu ambapo leo tutaangazia mechi ambazo zitachezwa kesho za UEFA, lakini jana kulikuwa na mechi moja natamani uiongelee kwa sababu ni mshabiki wa Arsenal. English Premier League jana ilicheza Manchester United, alicheza na Arsenal. Manchester United msimu huu amekuwa mbovu sana. Alikuwa nafasi ya 15 jana kabla hajacheza. Alikuwa anachuana na Arsenal ambaye yeye yuko kwenye kukimbizana kupata ubingwa. Sijui kama nikisema hivyo nakupa moyo.
Moyo ninao.
Okay. Wewe unaionaje mechi ya jana au uliionaje mechi ya jana?
Watu wanashindwa kuelewa. Yaani wale ni timu kubwa. Yaani ni kama dabi. Kwa hiyo hata Manchester awe mbovu kiasi gani haiwezi kuwa mechi rahisi. Ndio maana unakuta Manchester huyu huyu akikutana na mtu kama Man City au Liverpool anakuwa ni wa tofauti kutokana na ukubwa wa ile mechi. Lazima wapongeze Manchester eneo la kwanza, kwa maana ya walijua umuhimu wa ile mechi. Yaani ukiachilia mbali nafasi waliopo, pengine wangefungwa mchezo wa jana wangezidi kusogea kuwa chini. Ndio maana ukaweza kuona waliipambania sana ile mechi, ukiondoa ule ukubwa ambao nilijaribu kuzungumzia hapo.
Kuzungumzia.
Lakini Manchester ukiwatizama kuna namna ambavyo sasa hivi wanakosa wachezaji waliokuwa bora kwenye lile daraja. Umeelewa eh? Kwa sababu leo hii ukiangalia kikosi cha Manchester, mtu ambaye unaweza kusema angeweza kuingia kwenye kikosi cha Sir Alex Ferguson cha miaka ya nyuma ni Bruno Fernandes peke yake, na ndiye alionyesha uhai ndani ya kikosi cha Manchester United. Yaani ikitokea anapata injury, unajaribu kuangalia Eriksen ni mchezaji wa daraja lile? Hapana. Ya jana amecheza, lakini alikuwa hana impact yoyote ndani ya uwanja. Waliobakia wote ni wachezaji tu akina Dalot sijui na wengineo ambao performance yao ni ya kawaida, ni ya kawaida sana, kwa sababu hata wakati tunaangalia mchezo kuna watu walikuwa na blame kuhusiana na uwezo wa vijana wa Manchester United. Onana amekuwa na performance mbaya kwa siku za karibuni, Na ukiachilia mbali kunenepa, lakini performance yake imekuwa ilizishi.
Na amenenepa.
Narudi kwa Bruno. Nimesema mwanzo Bruno ndo mchezaji ambaye anaibeba Manchester United na amelidhihirisha hilo jana kwa set pieces aliyoweza kwenda kufunga. Ule ni ubora wa hali ya juu. Ni wachezaji wachache wenye uwezo wa kufanya vile, kuweza kupiga mipira iliyokufa. Kwa hiyo kwa Bruno Fernandes, yes, unaona kabisa ni mchezaji wa daraja la juu. Kwa Arsenal bado kuna shida. Bado kuna shida kwa maana ya wana lack mshambuliaji Pase anayesimama pale mbele. Na hata ukiangalia jana kuna namna unaona kabisa Arsenal wanahitaji mshambuliaji. Mshambuliaji kwa maana ya kuweza kuisaidia timu. Eneo la katikati haina shida sana. Haina shida sana kwa maana ya unaweza kuona kwa nini kulikuwa na pressure kubwa second half baada ya kuamua kumtoa mtu kama Thomas Partey na kuamua kwenda kushambulia. Of course ilimlipa ile sababu aliyoifanya. Baada ya dakika chache tuweza kuona Arsenal wakiequalize goal kupitia Declan Rice. Kwa hiyo na Arsenal wenyewe jana hakuwa katika ule ubora au kiwango bora alichokionyesha katika mchezo wa mwisho wa UEFA Champions League. Man of the match kwangu Raya, goalkeeper timu ya taifa ya Spain na goalkeeper wa Arsenal, aliokoa save nyingi sana, na sitashangaa kama ile save ya mwisho aliyoisave ikawa save bora ya mwezi au ya wiki. Kwa hiyo Arsenal hawakuwa katika kiwango bora, wakina Timber na wachezaji wengine hawakuonesha ule ubora ambao waliokuwa nao.
Unahisi mbio za Arsenal sasa kuwania taji la ubingwa wa Uingereza bado lipo?
Kwangu imeisha. Kwangu zimeshakwisha, ingawa ana game ya Chelsea, pengine akiweza kucheza atakuwa na pointi 55 jumlisha 3 atakuwa na pointi 58.
Umemtoa kabisa kwenye hizo mbio. 58.
Kidogo itaendelea kufua matumaini, lakini unajaribu kuangalia Liverpool ana uwezo wa kudondosha mechi kirahisi, kwa sababu wakati ule Liverpool anadondosha mechi nafikiri ndo Arsenal ilibidi ajitafute, lakini wakati Liverpool anaangusha Arsenal akawa anaangusha. Kwa hiyo kuna namna vile ambavyo na Arsenal wenyewe kama tumeshaikatia tamaa.
Wewe ni mwana Arsenal na unaikatia tamaa Arsenal.
Yes, kwa sababu mpira mchezo wa wazi my brother, na ukweli wacho usemwe, umeelewa? Yaani sioni Arsenal ambayo inaweza kumchallenge kwa hapa tulikofikia Liverpool.
Na hasa ukiangalia performance ya timu na gap la point, bado unaona kama kuna mashaka makubwa sana.
Na gap la points sasa.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, Liverpool bingwa.
Sawa, tuangazie sasa mechi ambazo
Na hapo kabla sijaondoka, inawezekana Edu sababu mojawapo kumfanya kuondoka, alishaona project imefikia mwishoni. Kwa sababu hii ni project ambayo Edu aliiandaa. Kwa hiyo mwisho wa siku haoni kama itakuja kumachua kwa wakati ambao pengine walikubaliana. Na hii sio sababu mojawapo iliyomfanya Edu aweze kuondoka.
Sawa sawa. Basi tuangazie mechi ambazo zitachezwa kesho za UEFA Champions League, ambapo kutakuwa na mechi kati ya Bayer Leverkusen na Bayern Munich. Hiyo tunaona ni kama ilishaisha. Bayern Munich alipata goli 3 akiwa nyumbani kwake. Leo yuko ugenini, lakini Inter Milan atacheza na Feyenoord ambaye naye pia alishinda goli 2. Lakini kuna mechi ambazo mimi naona kwa upande wangu bado hazijaisha na natamani tuzigusie kidogo. Barcelona alicheza na Benfica. Benfica akiwa nyumbani akashinda goli 1-0.
Alifungwa.
Yeah, Barcelona alishinda. Alishinda goli 1-0 akiwa ugenini. Pamoja na kuwa na kadi nyekundu. Lakini Paris Saint-Germain alicheza na Liverpool na Liverpool alishinda goli 1. Ile tunasema wewe fanya kazi sana mimi nitakula.
Ile unaambiwa mganga majini yametoka ila kalala hoi.
Yeah. Kwa hiyo tuangazie hizo, na kwa kuanza tuangazie hii mechi ya Liverpool sasa atakuwa nyumbani akikutana na Paris Saint-Germain. Unahisi itakuwa mechi ya namna gani ukilinganisha na mechi iliyopita?
Nilichokiona kwenye mchezo wa mwisho, nilichokiona katika mchezo wa mwisho wa EPL, kama Liverpool watacheza dhidi ya PSG mchezo waliocheza, kutakuwa na kazi kubwa sana.
Kesho.
Sababu hata ile game ya mwisho tulikuwa tunaangalia wote. Second half tulikuwa tunasema hamna hata attempt hata moja Liverpool walioipiga. Na game ilikuwa inaelekea mwishoni, lakini Mungu jalia ikatokea nafasi wakascore. Ni mechi ambayo haijaisha. Dakika 45 tuliziangalia Ufaransa, dakika 45 zinaenda kumaliziwa Uingereza. Nikitizama kikosi cha Liverpool, of course ana kikosi bora sana. Lakini anakutana na PSG na mwenyewe vile vile ana kikosi bora.
Iko bora.
Kwa hiyo nategemea kuona ni mechi ambayo itaamuliwa kwanza kwa mbinu za walimu, kwa kile ambacho takuwa wamewafundisha wachezaji wao, lakini ubora wa wachezaji na wenyewe inaweza kana nachangia kwenda kuamua hii game. Lakini performance ya team na yenyewe ni sababu mojawapo. Ukiangalia hawa kwenye mataifa wanayotoka wote wanaongoza ligi. Hawakuongoza ligi kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya ubora waliokuwa nao na ubora wa benchi la ufundi ambao wanalo. Kwa hiyo kwa Liverpool haitakuwa mechi rahisi, ni mechi ngumu, na wajiangalie na kujitathmini mara mbili mbili. Kama game ya kwanza waliwekewa block kwamba nyinyi mwisho wenu hapa,
Tena ilikuwa mid block ile.
ehe. Kwa hiyo game ya marudiano itakuwa nothing to lose kwa PSG, hana cha kupoteza, atakuja tucheze tupate matokeo.
Mohamed Salah hakuonekana yule ambaye watu wamemzoea kwamba ange create chance au angeshinda. Matokeo yake dakika ya 80 akatolewa.
Ndio ninachokueleza, heshimu wapinzani unaocheza nao, manake walijua sana mchezaji wa aina gani. Marquinhos anaiongoza safu ya ulinzi, ni miongoni mwa mabeki bora sana. Unaona kabisa alichokuwa anakifanya alikuwa anakielewa ndani ya uwanja, sijui umeelewa. Kina Achraf Hakimi, wakina Dembele, unaona kabisa walijua wanachokifanya ni nini ili kuweza kuwazuia Liverpool asije kuwa kwa hatari. Eneo la katikati midfield walikuwa bora sana, walikuwa na place Liverpool, wanalazimisha Liverpool kuweza kufanya makosa mengi, na ndicho ambacho kilionekana ile game Liverpool walishindwa kubato, na hatimaye ilionekana kama game ya upande mmoja, lakini tunasema haiishi mpaka
Isha.
na mpira mchezo wa makosa, one mistake one goal.
One goal. Yeah. Na tuangazie mechi ya Barcelona na Benfica ambapo Barcelona alishinda goli 1 pamoja na kadi nyekundu akiwa mjini Benfica kupambana na hawa Benfica. Sasa leo wanakutana, namaanisha kesho wanakutana, wanaenda Barcelona, Spain. Unahisi Benfica ataweza kujifuafua kidogo, mambo yakabadilika?
Uzuri kwamba goli la ugenini limetolewa siku hizi, hiyo faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, inategemea Mwalimu anakaandaje kikosi chake, mwalimu wa Benfica. Naona bado mechi ngumu kwa wenyewe Barcelona, haitakuwa rahisi, ingawa anapokuwa Nou Camp anaonekana kuwa bora, lakini ukimgarantii moja kwa moja itakuwa uongo. Mechi bado haijaisha, na wenyewe vile vile dakika 45 wanasubiria kule. Nategemea kuona ubora wa wachezaji, mbinu za walimu kwenye uwanja wa mazoezi, kile ambacho mwalimu alijaribu kukielekeza, nani alikivaa kwa 100% 100%. Hiko ndicho ambacho najaribu kukiona kuelekea katika hiyo game. Sio game nyepesi na game haijaisha hata kidogo. Yeah.
Sawa, tuje kwenye utabiri wako sasa, ambapo hapo huwa panakuwa pagumu, lakini ni pepesi. Tuangazie mechi ambayo itachezwa leo ya English Premier League pale England, lakini tutazigusia na hizi za UEFA kesho.
Sawa.
Leo West Ham anacheza na Newcastle.
Newcastle na wapo.
Moja kwa moja.
Yes.
Sawa, tuje mechi za kesho ambapo Barcelona yeye atakutana na Benfica.
GG natoa.
GG natoa. Bayer Leverkusen atamkaribisha Bayern Munich.
Na yenyewe GG naenda kutoa kwa sababu hii game iliisha kwa sababu ya Bayer Leverkusen kuweza kupewa red card. Pengine isingekuwa red card, story ingekuwa nyingine.
Mambo yasingekuwa vile.
Yes.
Sawa. Inter Milan ambaye yeye alishinda 2 kule anamkaribisha Feyenoord nyumbani.
Game imeisha, Inter anaenda kushinda.
Inter anashinda. Liverpool na Paris Saint-Germain.
Hiyo GG naiona.
Wanatoa GG.
Yes.
Sawa, hili ni Dimba la Michezo na kama inavyokuwaga ada, leo tulikuwa na Martin Mwakiposa tukiangazia matukio ya weekend katika mechi ya Simba na Yanga ambayo ilitakiwa kuchezwa, lakini pia tumeangazia mechi ambazo zitachezwa kesho za UEFA. Tuwashukuru tu wanaotufanya tuendelee kuwa hapa Maskani Safi karibu na serikali za mtaa wa Sinza A, ambapo utapata kinywaji moto na baridi na kuangalia michezo yote. Mpaka wakati mwingine, asante. Usitoe, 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 usitoe.